Timu ya taifa ya Tanzania kwa zaidi ya wiki moja imekuwa hapa Kameruni kushiriki michuano ya CHAN 2020, lakini moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikipata ni kukosa mashabiki kutokana na umbali, lakini kesho wanacheza na mpinzani ambaye ana mashabiki wengi kwa sababu ni mbali kutoka Kameruni hadi Guinea, lakini rais wa chama cha soka cha Guinea na mmiliki wa klabu ya AS Oloya Antonio Sole ameleta jumla ya mashabiki 190 kwa gharama zake kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa ya Guinea katika michuano ya CHAN 2020. Bongozozo ambaye alikuwa ni shabiki pekee katika mchezo uliopita, miwili iliyopita ya timu ya taifa ya Tanzania, baada ya kusikia bwana Antonio Sole ameleta mashabiki 190 kushabikia, naye ameamua kuingia mtaani rasmi sasa na kutafuta mashabiki wa kununua. Bongozozo wamekuwa wakinunua mashabiki kwa dola 20 na kuwapatia tiketi ili waje kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya CHAN na kuhakikisha wanapata ushindi, kwa sababu anaona alisimama mechi iliyopita peke yake, lakini anaona kwa wingi wa mashabiki 190 hawezi kushindana nao peke yake, hivyo anaongeza nguvu na ameshanunulia tiketi baadhi ya mashabiki, na jana alikuwa akifanya mazoezi ya ngoma kucheza nao kuelekea mchezo huo wa mwisho wa kundi D. AyoTV imepata nafasi ya kuongea na Bongozozo katika exclusive interview na kueleza hadi sasa maandalizi yakoje na amefanikiwa kupata jumla ya mashabiki wangapi mpaka sasa.
Basi kwenye mechi ya Namibia niliona nilikuwa kama peke yangu, yani walikuwepo wa Tanzania kama saba, yani inatisha huruma, na ingawa mimi nina kelele kwa mtu mmoja ngoje basi, nilipata wazo kwa mechi ya Guinea ambayo ni kali zaidi ya Namibia, na vile vile mashabiki wa Guinea wako wengi sana, ngoje basi kidogo tushindana nao kelele. Kwa hiyo nilienda jana kuangalia wale wapiga ngoma, wale wacheza yani traditional ile ya asili. Niliridhika sana nao, walikuwa watu wazuri. Hapa nimeona Cameroon watu ni wazuri sana, yani unaweza kukaa uswazi kabisa, una wasiwasi hapa vipi, lakini watu wema sana. Kwa nikaenda nikaanza kuwafundisha na nyimbo za Kiswahili, tunataka bao hivi, wakajifunza haraka, hata fujo siumiza, waliweza. Unaona kidogo napenda sana hata Kiswahili kinaongelewa, unaona hata jana tulivyokaa kwenye baa hivi watu wanafurahishwa sana na sisi wa Tanzania, mpaka waliomba na wao wenyewe wa mashabiki wa Tanzania. Yani hii shindano sababu ya COVID ni sio watu wengi sana na watu hawajachangamka wengi, lakini Watanzania sisi, yani sio mimi peke yangu na nyie waandishi habari, yani tunavyotoka tunachangamsha mji, watu wanaona kwamba shindano lipo. Bas nikasema ngoja basi niongeze tuwe watu, nilitaka kuanza na watu 10, wale wapiga ngoma watu 10, inabidi ni walipe kila moja, lakini nilivyokuwepo pale watu wengine wa Cameroon wa kawaida walikuwepo, na huyu mwenyeji wangu akisema ukitaka kuongeza walipie tu tikiti zao, then tunaweza kuja na tikiti sio gharama sana, ni kama shilingi 4,000. Kwa basi niliongea na Faraji Asas nikasema bwana, naomba basi mimi natoa hela yangu kwa wapiga ngoma na kwa vitu vingine vingine, lakini ningeomba basi uchangie na wewe utoe tikiti 50 ambayo amekubali.
Kwa hiyo jumla ya gharama ambazo unazitumia kwa ajili ya hao mashabiki ni shilingi ngapi?
Jumla yani ilianza dola 350, then ikaja hivi ikaja hivi, jumla ni dola 500 ambao Asas wananipunguzia dola 100. Natumia dola 400 zangu.
Okay. Matarajio yako kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Guinea?
Matarajio yangu ni kwamba kelele zitakuwa nyingi, unaona. Mimi sio coach, unaona. Natumaini tufunge, itakuwa ni kama muujiza, lakini basi ndio tunaenda kutoa hamasa kubwa. Kuna siku itatokea, inaweza kutokea kesho, tufunge, inabidi tufunge. Draw haitoshi, lakini mimi hata tukifunga, tukifungwa, ikiwa draw, bado niko pale pale kwenye hamasa ile ile.
Nini kinakufanya uingie gharama sana kwa ajili ya Tanzania?
Yani unajua mimi sijamaliza mahali, unaona, mahali kwa Mama Jessica, unaona, kwa Watanzania wote wananidai, ndio napunguza mahali. Sema mimi uzuri yani katika maisha yangu mimi napenda kusafiri. Nikisafiri siwezi kukaa hotelini, napenda kwenda nje kula chakula cha mtaani, vile vile kuona wacheza ngoma, niliridhika sana nao.
Na kuchangia kuwasaidia wale na kuongeza hamasa kwa Tanzania. Ndio basi narudishe kitu kwa Tanzania ambao wamenipa watoto wangu walivyo wazuri, na Tanzania na hesabu ni nyumbani kwangu, unaona kwa nini sasa nisitoe? Na kuna kitu kingine, tangu nilivyoanza kutoa hela, yani kila nikitoa hela inarudi mara mbili mara tatu, sijui kwa sababu kwenye biashara nyingine ya biashara zangu.
Anyway, Bongozozo anastahili pongezi za dhati kwa kuendelea kuonyesha uzalendo wake na mapenzi makubwa kwa Tanzania. Kutoka Douala, Kameruni, mimi ni Ramadhani Mwelondo, ripota wa Ayo TV.